Kuhusu habari ya afya, huduma za mji na hizi zote zinaenda vizuri, kwa sababu naona mazingira jinsi ninavyozunguka kwenye mji, naona mazingira yamekaa vizuri, wala hamna shida. Ukiangalia kwenye mambo ya afya, naona huduma ziko vizuri, hakuna shida, mazingira yote yako vizuri. Ukija kwenye mazingira ya usafi wa mji, naona mji kila sehemu ninapopita mazingira yamekaa vizuri na watu wa huduma nao wako vizuri. Yaani tunavyoangalia kwamba mji umebadilika, na kweli ina haki kweli Dodoma kuitwa mji, kwa sababu ukiangalia mazingira yake, hata maendeleo yake jinsi yanavyokuja, mji umejengwa kimpangilio. Ukiangalia barabara zetu za mtaani nyingi zote zimetengenezwa, baadhi japo serikali ipo kwenye mipango yake. Ndio hivyo tunaona mazingira yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo tunaona ni heri kwa Mwenyezi Mungu kutusaidia mambo kama haya yanavyokuwa yanaenda namna hii. Tunamshukuru rais wetu jinsi mambo yake anavyofanya, pamoja na serikali yake, pamoja na uongozi wake wote. Tunaona mambo yote tunaona yanaenda vizuri, kwa sababu hata vijana wenyewe tunaona fursa ndogo ndogo tunapata, maisha yanaendelea.
Rais kwa kutuletea makao makuu hii ya Tanzania kisheria hapa Dodoma, ambayo imekuwa ina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya mji wetu. Lakini pia tuchukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi wetu wa jiji Bwana Godwin Kunambi kutokana na weledi wake na jitihada zake katika kubuni miradi mbalimbali ya kimkakati katika jiji letu la Dodoma, especially mradi huu wa hoteli, mradi wa stendi pamoja na mradi mkubwa wa soko la Ndugai pamoja na kituo cha mapumziko cha Chinangali, miradi ambayo imekuwa ni chachu ya maendeleo kwa wakazi huu wa Dodoma. Kwa hiyo tungependa kutoa shukrani za pekee kwa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa jitihada zake katika kukwamua hali ya uchumi wa Tanzania pamoja na kuleta maendeleo ya wanadodoma kwa ujumla.
Halmashauri ya wilaya mji wa Dodoma kidogo wanajitahidi sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye madampo mengi kuna yale matraki yao ambayo yanatembea kukusanya takataka kwa upande wa mazingira. Pia kuna hawa watu, mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa na wanatembea na magari yao yale mtaani kubeba takataka. Pia tukija kwenye swala la elimu, kwa upande wa Dodoma hapa wanajitahidi sana kuboresha elimu katika ili kuhakikisha wanafunzi wanapata huduma bora. Tukija kwenye swala la afya, tunaona rais wetu amejitahidi sana kuongeza hospitali mkoa wa Dodoma zimeongezeka kidogo, alafu pia huduma za kiafya kwa wauguzi pia ni nzuri. Watu wanajitahidi kupata huduma bora kutoka halmashauri ya jiji hapa. Pia tukiangalia sasa hivi Dodoma ishakuwa ni jiji sasa. Tunaona harakati za rais akiwa anajitahidi kuongeza huduma za barabara, kutenga maeneo kwa ajili ya watu kufanya biashara. Mji kiukweli umetengeka vizuri sana. Kwa hiyo tunawashauri watu wote wanaohamia Dodoma kuja kuendelea kuhamia na kuzoea mji wa Dodoma jinsi ulivyo na kujifunza mengi zaidi yanayofanyika Dodoma hapa mjini. Karibuni sana. Pia tunampongeza rais wetu Magufuli kwa jitihada zote ambazo anazionyesha katika uongozi wake wa sasa hivi.